Kama wewe ni mpenzi wa mziki wa Tanzania ama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa kiwanda cha mziki hapa Tanzania na ni Mtanzania pia, najua ulikuwa na taarifa za kumhusu msanii Profesa Jay, rapper huyu ambaye anafanya mziki wa hip hop kutokea Tanzania, na tunafahamu kulikuwa na taarifa ambazo alikuwa anaumwa na alikuwa amelazwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Sasa siku ya leo kumetolewa taarifa nzuri zaidi ikimuhusu rapper huyo kutokea hapa Tanzania. Kupitia peji ya Instagram ya Muhimbili Taifa wameweza kuchapisha maneno ambayo yameandikwa hivi na ameweka picha yake. Wameandika kwamba msanii Joseph Haule Profesa Jay jana ameruhusiwa kwenda nyumbani baada ya kupatiwa matibabu kwa siku 127 na afya yake kuimarika. Na taarifa zaidi imeenda mbali zaidi baada ya Wizara ya Afya ya Tanzania kuweza kushare story hii hapa na kuweza kuipublish kwenye page yao kwa maana ya kurasa zao za kimitandao ya kijamii na kuweza kuandika kila ambacho kimeandikwa kwenye hospitali hapa ya taifa kupitia page hii hapo. Watu wengi sana wameonyesha kufurahishwa na taarifa hizi kwa sababu tunafahamu Profesa Jay ni msanii ambaye ni kipenzi sana kwa Watanzania. Watu wengi sana wamekuwa wakifuatilia afya yake na tumeona baadhi ya changizo na vitu vingine vingi sana ambavyo vilikuwa vikimuhusu Profesa Jay. Ile ni kuonyesha tu kwa namna gani ambavyo watu wengi walikuwa na love kubwa sana kuhusu Profesa Jay. Sasa taarifa rasmi kutoka kwa maana amesharuhusiwa kutoka hospitali, basi ina maana kubwa sana kwa maana ya kwamba inawezekana afya yake imechukua stage nyingine zaidi ya kwa maana kuimarika zaidi. Na kusema kweli kwenye hili hapa Watanzania wengi wameonekana kuwa pamoja na kushikamana zaidi katika kumwombea Profesa Jay aweze kuimarika na kuweza kurudi katika afya yake. Profesa Jay tunakumbuka zimepita ni siku 127, tukaangalia ni takriban miezi 4 akiwa hospitalini, lakini good news ni kwamba tayari jamaa ameweza kuruhusiwa kurudi kwenye nyumbani kwao, kwa maana kurudi uraiani na kuendelea na maisha kama kawaida. Hatujapata news zingine tofauti tofauti ambazo zimetoka, maana kama inawezekana kitu gani ambacho kitaendelea, labda inawezekana labda amepewa labda break ambayo ya kurudi nyumbani, atakuwa anarudi labda kuchekiwa nyumbani ama ni vipi. Kama unavyojua bwana, process za hospitalini za tofautiana. Inawezekana mtu ukaruhusiwa alafu baadaye ukaona labda baada ya wiki 2 rudi kidogo na chekiwa afya yako na vitu vingine kama hizo hapo, lakini bado hatujafahamu. Lakini taarifa iliyopo mpaka sasa hivi ni hii hapo kwamba Profesa Jay tayari ameruhusiwa kutoka hospitalini ambako alikuwa amelazwa, kwa maana hospitali ya taifa ya Muhimbili. Na kusema kweli, ukisoma maoni ya watu wengi ambao wame comment kwenye page hii hapa, yanaonyesha namna gani watu wamefurahishwa sana. Wengi sana wanaonyesha kufurahishwa na kupongeza kila ambacho kimetokea. Wa kwanza kwa mfano anatumika kama Johnny Ihawa. Yeye amesema wewe, neema ya Mungu ni kubwa sana, haleluya, akaweka glory to Jesus. Mwingine akasema glory to Almighty God. Mwingine akasema kwamba God is good jamani. Mwingine ameandika God grace is enough. Mwingine ameandika God is good. Kusema kweli watu wengi sana wametoa pongezi zao. Mwingine anasema hongera kwa kazi nzuri, Mungu ni mwema kila wakati, Mungu ni mwema. Of course maoni mengi sana ukiyasoma ni namna gani watu ambavyo wamepokea kwa kufurahishwa na hichi kitu. Jina langu ni V Galaxy 96 na hii hapa ni Kasi Media.
Kasi Media Infos, Updates, News and Gossip in Town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.